Na mpenzi mtazamaji, karibu tuandamane hadi tamati ya taarifa hizi ambapo tutakuwa tumekujuza yanayojiri katika rubaa za kitaifa na tukiweza tutaelekea kimataifa vilevile kabisa. Huku bei ya mafuta ya petroli ikiongezeka kwa shilingi 16 kwa lita na dizeli kwa shilingi 21 kwa lita na mafuta ya taa ikiongezeka kwa shilingi 33 kwa lita katika kaunti ya Kisii, petroli inauzwa kwa shilingi 212, dizeli kwa shilingi 202 na vilevile kabisa mafuta ya taa kwa shilingi 203. Na sasa tunaungana naye Crispin Otieno.
Naam, anazungumza na wakazi wa Kisii mubashara kuhusu nyongeza hiyo. Crispin, kama unatupata, wakazi wamepokeleaje swala hili la ongezeko la bei ya mafuta?
Na Lulu na Mugambi, kwa wale ambao walikuwa wameenda kulala mapema wameamka asubuhi na kupata kama mambo yamechemka. Simu zimekuwa zikipigwa, sio kwa kutoka kwa wale ambao ni wasafiri, sio kwa kutoka kwa wale ambao ni waendeshaji pikipiki, na vile vile kuna wale wamiliki wa magari na vile vile wale ambao wanafanya kama madereva. Ndio maana leo tumeamua kuanza katika eneo hili hapa, ikiwa ni stesheni kuu ama stendi kuu ya kuabiri magari mjini Kisii. Tayari wenyeji, maabiria, madereva, wananchi wako tayari kuzungumza kuhusiana na kuongezwa kwa mafuta nchini. Hapa katika kaunti ya Kisii, bei ya mafuta kwa sasa petroli ikiuzwa kwa shilingi 212. Nataka tu kuwapa nafasi waeleze, waseme tu nasi hisia zao ni zipi baada ya mafuta kuongezeka, na wao sasa wanatarajia kufanya nini kama wakazi na wananchi.
Asante sana. Sisi ni wenye hapa kwenye matatu stage. Tunaangalia hata tumeamka leo asubuhi na kushindwa hata kuangalia bei ya mafuta imeenda juu zaidi hata vile tulikuwa tunatarajia. Mpaka wasafiri wamefika, wengine wamerudi nyumbani, walikuwa wanapeleka watoto shuleni, mpaka wameshindwa sasa. Vile wanasema mtu akikwambia tafadhali nitolee nauli, unamwambia sasa mafuta itakufikisha wapi? Sauli nauli naye ndiye inatembeza gari ifike mahali ilikuwa inafika. Sasa mpaka tunaomba sasa serikali, tafadhali mtuangalie hata sisi wadogo tuone. Sasa Wahindi watachukua madeni magari, hatuwezi kujimudu kuchukua loni hata kuchukua gari. Sasa Wahindi watachukua magari, tutashindwa mahali tunaelekea.
Asante sana, wacha tupate maoni ya wengine hapa. Unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Atuli, manager wa Transline Priority Class. Sasa leo asubuhi tumeamuka tumestuka kwa sababu bei tumepata ya mafuta imepanda. Sasa abiria anakuambia Bungoma analipanga 1000 kwenda Bungoma. Saa hii hata tumuongezee hata 100 peke yake, ana hiyo 100 ya kulipa. Hata hiyo 1000 ya kulipa Bungoma anataka msiongezee irudi hata 900. Sasa customer wanalia. Jambo ingine ya pili, kuna pesa ilikuwa inatengwa kando ya petroleum. In case mafuta iongeze, hiyo bei ndio nafaa igharamie. Mafuta isiende juu ama ibaki mahali iko ama irudi chini. Hiyo pesa ilienda wapi? Hiyo ni swali. Swali lingine ya tatu, Ezekiel Machogu, wanafunzi kila siku wako hapa kwa stage wanafukuzwa school fees. Pesa ilienda wapi?
Asante sana, wacha tupate maoni ya wengine mama.
Kwa majina naitwa Grace, mi ni mkaaji wa hapa Kisii. Nilikuwa napeleka mtoto wangu Kenyatta University aende kusomea medical. Sasa nilipofika hapa stage kuenda shule, nikapata bei ya mafuta imeenda juu na siwezi panda gari kutoka hapa hadi Nairobi shilingi 1500. Nikiangalia mambo ya school fees, nikapata huu mtoto natakikana kulipa 680 per semester. Sasa nauliza je, ikiwa mnatuambia juu ya school fees kuwa watoto watapewa scholarship ama help, ikiwa wa last year wenye walikuwa last year they have never been given, sisi ni aje tutapewa?
Asante sana. Tuzungumzie kuongezwa kwa bei ya mafuta. Tunaye mwingine hapa, unaitwa nani? Maoni yako ni hapa.
Kwa majina mimi naitwa Lennox Okemwa. Ningependa kusema kwamba bei ya mafuta imeenda juu sana, ambapo kwamba tukipata abiria akikuja ukimwambia nauli ni 1000 kutoka Kisii kwenda Eldoret, analalamika, anasema hii pesa ni mingi sana. Sasa tulikuwa tunaomba serikali kama ingewezekana waweke subsidy ile ambayo ilikuanga kitambo, angalau bei ya mafuta iweze kurudi chini, au usafiri uweze kuwa mzuri na pia nauli iweze kurudi chini. Yeah.
Wakenya wenzangu, kwa majina ni Christopher Nchiri. Wakenya msidanganywe, kama mafuta imepanda hakuna kitu itakuwa chini. Kwa hivyo tunaomba nchi dunia mzima ituangalie Kenya hii. Kenya hii tuko na shida. Mahali tunaelekea labda Ukraine ama Russia, tuko hali mbaya. Kwa hivyo kila kitu ikipanda, waangalia wakubwa wetu wote wanatoka nje, wanaanjia nchi nani? Wameenda kustarehe, na sisi mwananchi wa kawaida hapa, mama bila amesema mtoto hajaenda shule, na mkubwa yuko USA, mwingine yuko Colombia, mwingine yuko wapi, wanazunguka. Asante sana.
Kwa majina mimi naitwa Kennedy Mayaka. Mimi naomba serikali yetu, kama mmeona mafuta imeenda juu, mtengeneze magari ile moja alileta inaitwa Kenya Bus, iwe ikitembeza watu, kwa vile saa hii hatuna mahali ya kupeleka abiria. Bei imekuwa juu 1500 kwenda Nairobi ni bei watu wamekataa. Tafadhali angalieni wa Kenya mahali wanaendekea.
Kuna wale tunaye pia bwana hapa ambaye sijui kama alikuwa nasafiri ama kwa wapi. Tuambie maoni yako baada ya bei ya mafuta kuongezeka maradufu.
Asante Wakenya wenzangu, mi naitwa Reverend Charles Mayore. Ni mkaaji wa hapa Kisii. Wakati rais wetu alipoingia uongozini alituahidi mambo mengi sana, moja yao ikiwa ya kwamba mafuta yatarudi chini, maana hayo mafuta yalikuwa yanapitia upande wa Mombasa yakielekea Tanzania yakienda Uganda. Akasema ya kwamba mafuta yako ya bei ya juu sana, na akaambia Wakenya wote ya kwamba kwanza akiingia katika uongozi kila atafanya atahakikisha kitaenda chini ni mafuta. Maana Tanzania ilikuwa ni kama shilingi 160, Kenya na sisi tulikuwa tunauziwa 170 hivi, lakini akasema ya kwamba atarudisha mpaka iwe 130. Sasa imetoka 130 imeenda 250. Tumekuwa more wazi kuliko Tanzania. Sasa tunashindwa tuende Tanzania tukaa huko ama tuende Uganda ama tunakaa nchi gani? Hata kama tumeambiwa chakula ndio imerudi chini kupitia ile mbolea alisema juzi. Sasa mahindi haiwezi kurudi chini, maana chakula kila kitu mafuta ikienda juu, na sasa chakula yote itaenda juu. Rais wetu jamani, tukumbuke na diri zako ulitoa, kwa maana wewe ulisema ya kwamba ni Mkristo kama mimi, kama kiongozi kama mimi. Kumbuka Wakenya na uwasaidie tafadhali. Thank you.
Mafuta kwenda juu, mi naona wanatuambia Kenya kwamba Kenya iko na deni. Si watupee fika ya deni ya Kenya ambayo imefika, tumelipa tumefikisha wapi, ili tujue mafuta hata wapandishe ifike 300, tulipe hii deni kwa muda mfupi ili tukae maisha mazuri. Lakini watuambia Kenya iko na deni na watupei figa ya deni ambayo Kenya iko nayo. Asante sana.
Asante sana. Tukimalizia pia tunao pia kuna huyu mama hapa, wacha tumpe nafasi. Tuambie wewe unahisi vipi baada ya bei kuongezeka maradufu, sio tu petroli, hata bei ya mafuta taa.
Ndio nasema sasa mafuta imeenda juu, hata wasafiri hawezi ongeza pesa. Ukiambia abiria ongeze pesa, anakuambia hata yeye hana pesa. Sasa tunaomba mafuta irudishwe chini.
Asante sana. Naam, Lulu, ulivyosikia hapo ni hisia mseto tu kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Kisii. Tumekuwa tukizungumza na watu madereva, wale ambao ni wasafiri, na vile vile tumeweza kusikia kutoka wale ambao ni wamiliki wa magari katika eneo hili ama stendi kuu ya kuabiri magari mjini Kisii. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo. Nataka tuwapeleke moja kwa moja hadi kaunti ya Nakuru aliko mwanahabari mwenza Evans Asiba, tuweze kusikia wakazi wa Nakuru wanazungumziaje kuhusu masuala ya kuongezwa kwa bei ya mafuta nchini.
Naam, Crispin, uliyosema ni hakika kwamba tulipo ni katika kaunti ya Nakuru. Tuseme tu kwamba Wakenya wameamkia taarifa hiyo ambao kwa wengi pengine wameichukulia kwa njia yenye si nzuri baada ya ongezeko ya bei mafuta kwa zaidi ya shilingi 20. Lakini moja kwa moja acha nisikie sauti ya wakazi wa Nakuru wakiwemo wale walio ambao wamekeza katika biashara ya matatu, biashara ndogo ndogo, na wale tu sauti pia wenyeji pia pengine tuambie kwao hisia ni zipi. Moja kwa moja tu pengine kwako wewe kama mfanyabiashara katika kaunti ya Nakuru, bei ya mafuta imeongezeka. Kwa jana ilikuwa 193, kwa leo imefika 211. Wewe kama mfanyabiashara pengine unafikiri itakuathiri vipi au hali vipi kutoka kwako?
Kwa majina ni Njoroge Njuhi. Kitu ambayo imetushangaza asubuhi ya leo ni kwamba mafuta imeweza kuongezewa kwa sababu ilikuwa 150 ikakuja 170, imekuja 193, leo hii imefika 211. Kitu ambayo imetustua ni kwamba mafuta imeongezeka kwa kiasi Kubwa sana kwa muda ambao ni mfupi sana. Again, tukiangalia biashara zetu, wale ambao walikuwa wanabeba kama ni watu wa pikipiki, mahali pa shilingi 50 sasa wanalipisha 100. Kama ni magari, mahali pa 150 sasa wanalipisha shilingi 300 mpaka 350. Kitu ambacho tungeomba serikali, kwa sababu serikali iko na nguvu ikiongozwa na William Samoei Ruto wakiwa na deputy wake Gachagua. Kitu ambacho tungewaomba, kwa sababu wakati huu wananchi wanapitia mambo magumu sana, so tungeomba tu kama serikali, tafadhali weza rudisha mafuta chini, na mkirudisha chini hata bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya kila kitu kingine chochote kitaweza kurudi chini, kwa sababu kila kitu kikirudi chini na mafuta ikirudi chini, kila kitu kingine kimeweza kurudi chini. So tunaomba kabisa mkaweza kuturudisha mafuta chini. Otherwise, asante.
Sauti nyingine pengine tu kwako Oleneseku, wewe ka mmoja kwa wawekezaji katika kaunti ya Nakuru, wafanyabiashara katika kaunti ya Nakuru, sauti yako ni ipi kuhusiana na swala nzima la ongezeka bei ya mafuta?
Hakika jambo hili halijatufurahisha sana. Wakenya wamekuwa wakisema kwamba punda amechoka, mizigo imekuwa mingi, na leo hii kuweza kuamkia kwamba mafuta imepanda kwa kiwango hicho ni jambo la kuhuzunisha sana. Jambo ningependa kusema ni kwamba kama wafanyibiashara tuko na shida mingi saa hizi hivi kwamba kama circulation ya money hakuna circulation ya pesa. Ukiangalia mtu wa beba, ukiangalia mobile hawker, ukiangalia ule mambo mtu ya soko, wamekuwa kilia kwamba wanaweka bidhaa zao na zinunuliki. Sasa itakuwaje mtu ambaye ametoka mbali akuje kununua vitu vyake katika soko? Itakuwa ni vigumu sana. Kwa hivyo mimi naomba ya kwamba serikali iweze kuwa na roho ya huruma, kama vile ule rais mstaafu Uhuru Kenyatta, hata kana kwamba tulimtoa katika serikali, kuna ile kitu inaitwa subsidy alipoweka kuweza kucaution wananchi wa Kenya kutokana na madhara ya kuongezekaji wa bei ya mafuta. Ningependa kumwomba rais wetu Dr. William Samoei Ruto kuwa na huruma, isiwe kwamba unashukisha fertilizer kutoka 3500 alafu unakuja unatuongezea kupitia mafuta inaongezeka. Isiwe kwamba unaongezea wafanyibiashara watu wa ofisi, watu wa madaktari na walimu mshahara, na huku kwingine unatushukishia, unatuongezea gharama ya maisha kupitia mafuta. Hata kama ni conditions umepatiwa na IMF, tafadhali sisi tunataka kutoka katika ukoloni wa IMF. Na mahali imefika inakaa ni kama mambo itakuwa ni matatu. Itabidi watu wapunguze kula chakula, itabidi watu waanze kutembea mguu, na kama ni kupika chakula tuache kutumia kitunguu na nyanya ili tuweze kuishi maisha haya. Tafadhali tuonee huruma, punguza gharama. Wananchi wa Nakuru wamekupatia miaka 5. Hiyo miaka 5 itategemea vile umetreat wa Kenya. Ikiwa utatesa wa Kenya kwa gharama ya maisha na kuambia 2027 unaweza pata red card.
Sauti hiyo ya mfanyi boda watu wa Nakuru, pengine wewe kama mtu wa Nakuru, wewe kama watetezi wa haki za kibinadamu katika kaunti ya Nakuru, pengine tu tuambie sauti yako ni ipi kuhusiana na swala hili nzima la kuongezeka bei ya mafuta?
Okay, wananchi oye! Wananchi oye! Kwa majina mimi ni Robert Makoha Wangoho. Mimi ni bunge la mwananchi president Nakuru mzima. Niko hapa sababu bunge la mwananchi ni sauti ya mwananchi, na sababu mwananchi wangu ameguzwa, nimekasirika sana, na mimi naambia Ruto, huwezi ongezea mwananchi wa chini mafuta ya kerosene 33 shillings, uongeze diesel 16 shillings na uongeze super petrol shilingi 21. For the history, nao mara ya kwanza nimeona mafuta ya super petrol imefika shilingi 21. Umefeli vitu tatu kwa haraka haraka. Umefeli sababu uliondoa subsidies, ukakuja ukaleta overtaxation na ukakata mishahara. Kukuelimisha haraka haraka tu, wage bill ya walimu, madaktari na wafanyikazi wengi ndio huo inafanya pesa ina circulate Kenya. Wewe uliwapea deduction zote ukakata. Sasa pesa haicirculate kwa mwananchi wa chini, hustler hana pesa. Nikimalizia, wewe umekuja ukaondoa subsidies. Wazungu wanasema hivi, wewe Ruto, when we have subsidies they increase the trading activities. When trading activities increase, also the demand and supply increases. Sababu uliondoa hizo vitu, hatuna otherwise. Mimi ni 2 weeks naita maandamano hapa kama bunge la mwananchi president, lazima tukufanyie vile tumefanya huko Gabon.
Asante sana.
Pengine kwako tuwe kama mfanyabiashara, wewe kama mwekeza mkazi wa Nakuru hapa hivi, sauti yako ni ipi kuhusiana na swala hili nzima?
Mimi swala yangu ninasema ya kwamba naomba serikali iweze kupunguza mafuta, sababu saizi venye iko maisha imekuwa ngumu. Mimi kama saizi ni mfanyabiashara mdogo mdogo hapa, niliamka saa 12 na kama saizi nakuwa nimepata mapato yangu kidogo, lakini saizi hakuna, sababu unaenda kuuzia customer anakuambia fare imepanda, na ukiangalia kweli kama Nairobi ni 500 unakuta unaweza lipishwa 700. So hiyo 200 yenye angeninunulia ndio hiyo imeongezwa kwa fare. So mimi naomba serikali iweze kupunguza, kuangalia hali ya mafuta, at least iteremshe bei.
Sauti ya mwisho tu pengine kwa yule abiria aliye katika gari, pengine ikawa utazungumza nasi naona nikaa pengine ameaibika kidogo akakosa la kusema, lakini kusikia sauti ambazo umesikia ni wakazi wa Nakuru wote wakizungumza nasi wakituambia hisia zao kuhusiana na swala nzima la ongezeko la mafuta katika niseme tu kwamba usiku wa kuamkia hii leo. Lakini tukitoka kaunti ya Nakuru tutakuwa tukielekea mapumzikoni, na basi tutakaporejea mwenzangu Lulu Hassan pamoja na Hassan Mugambi watakuwa wakiendelesha mazungumzo haya katika studio zetu Nairobi, na mie Evans Asiba tuelekee mapumzikoni.